Wa yauma yakulu, na siku Allah atakaposema kukwambieni wale waliofanya washirika, nadu shurakaia, hebu waiteni wale washirika wangu leo niwaone waje hapa. Nadu shurakaia, waiteni wale washirika wangu, alladhina, ambao zaamtum, nyinyi mulidai kwamba hawa ni washirika wangu, nataka waje hapa, waiteni waje. Fada'auhu, watawaita, lakini falam yastajibu lahu, hawatowaitikia, hawatokuja. Kuna jika hapo eh? Yaani wewe waitwa mahakamani, mwite huyo, wewe unakwenda. Hata ukiitwa kwanza wenda. Hasa we kama ulikuwa na majima shetani ndio umemshirikisha nayo, hebu waite sasa leo washirika wangu waje hapa. Fada'auhum, watawaita, falam yastajibu lahum, na hawatawaitikia. Waja'alna bainahum mawbiqa, na tutajalia baina yao baubika, maangamizi kwa wote, muabuduji na muabudiwa, wote ni maangamizi. Maubika, maubika min almaubiqat, sawa eh? Wa yauma yakulu, siku Allah atakapotangaza akasema, nadu shurakaia, hebu waiteni wale washirika, wale waungu wenzangu wale, waiteni waje washirika wangu, alladhina zaamtum, ambao nyinyi mulidai kwamba ni waungu, waiteni. Fada'auhum, watawaita, falam yastajibu lahum, na hawataitika huo wito, hawatakwenda, hawatasogea, lakini Allah anawajua. Kwa hiyo waja'alna bainahum mawbiqa, tutajalia baina ya wote wao itakuwa ni maubika, ni maangamizi, wote wataangamia motoni, kwa sababu wote Allah anasema fa innahum wama ta'buduna hasabu jahannam, wao na mnachoabudu wote ni moto tu wa jahannam unawatosha. Watakwenda kubakia kugombana huko ndani ya moto. Wadhkur lahum, wakumbushe wao vile vile Muhammad hao, ayuha rasulu, ewe mtume, yauma alqiyama, siku ya kiyama, idh yaqulu Allahu, pale atakaposema Allah, lilladhina ashraku bih, kwa wale waliomshirikisha naye, fi dunia, duniani, wataambiwa ud'u shurakaia, waiteni washirika wangu, alladhina zaamtum, ambao mulidai annahum shuraka, kwamba ni washirika li washirika, nataka waje tushirikiane hapa kuhukumu watu. La'allahum yansurunakum, yawezekana wakakuteteeni hapo wakakunusuruni, waiteni. Fada'auhum, watawaita, falam yastajibu liduaihim, hawataitikia wito wao, walam yansuruhum, na hawatawanusuru kuwatetea. Waja'alna baina alabidina, tutajalia kati waabudiwa, alabidina wenye kuabudu, walmaabudina na waabudiwa, mahalaka, wote ni kuangamizwa, yashtarikuna fi, watashirikiana kwenye maangamizi. Wa huwa naru jahannam, na maangamizi ni katika moto wa jahannam. Allah tuhifadhi. Wadhkur lahum ayuha rasulu, hebu wakumbushe hawa ewe mtume, yauma alqiyama, siku ya kiyama, idh yaqulu Allahu, pale atakaposema Allah, lilladhina ashraku, kuambia wale walioshirikisha, bihi, kumshirikisha yeye, fi dunia, hapa duniani, wataambiwa ud'u shurakaia, waiteni wale washirika wangu, alladhina, ambao zaamtum, mlidai nyinyi, annahum shurakai li, ya kwamba hawa ni washirika wangu, waiteni. La'allahum yansurunakum, yawezekana wakaja wakakuteteeni hapa, waiteni. Fada'uhum, watawaita, falam yastajibu liduaihim, hawataitika wito wao, walam yansuruhum, wala hawatawanusuru. Waja'alna baina alabidina, tutajalia kati ya waabudiji, walmaabudina, na waabudiwa wote, mahalaka, pahala pa kuangamiza, tawatia hapo. Yashtarikuna fi, watashirikiana kwenye kuingia hapo. Wa huwa naru jahannama, ambapo si pengine ni katika moto wa jahannam. Waraa almujrimuna, na watauona waovu nara, watauona moto. Wakiuona tu fadhannu, watahakikisha annahum waqiwa, kwamba leo wanadumbukizwa mle. Wale waovu wakiuona moto, waburizatil jahimu liman yara, Tasogezwa moto kwa mwenye watauona, wakiuona tu basi wana hakika kwamba leo mimi nakwenda kudumbukizwa mle. Ajua eti kwamba alivyoishi ulimwenguni. Bali insanu ala nafsi basira, kwani mwanadamu nafsi yake ajijua mwenyewe. Wala alka maadhira, hata kama ukimwambia atajitia udhuru, manake maisha magumu itakuwa, lakini anajijua mwenyewe. Kiumbe ajua wala anajijua mwenyewe. Kiumbe yoyote akifanya uovu ajua. Yule paka yule basi ajua akifanya uovu. Sikwambii mwanadamu, paka wako mwenyewe tena umemfuga kakuzoea kweli kweli, ukiingia ndani ya kufata na wewe wambimba hivi, siku akikulia kitoweo chako, wallahi siku hiyo ukiingia haji mwilini huyo. Maana ajua leo hapa nshakera, nikiingia mwilini hapa naweza nkadundwa vibaya sana. Sikwambii mwanadamu, bali insanu ala nafsihi basira. Lazima kwanza akuchunguze chunguze hivi kwanza, vipi? Akiona kidogo kuna usalama anaweza akaja. Kwa hiyo na wao waraa almujrimuna an-nara, watakapouona waovu moto, fadhannu, hii dhanna sio kudhani, ni kuhakikisha kabisa, watahakikisha kwamba annahum muakiuha, kwamba wao watadumbukizwa mule. Walam yajidu anha, na hawatopata kutokana moto ule masrifa, cha kuwaepusha na moto ule hakuna. Waraa almujrimuna an-nara, watauona waovu moto, fadhannu, watahakikisha annahum waqiuha, kwamba wataingia kwenye moto. Walam yajidu anha, na hawatopata kutokana moto ule masrifa, cha kuwakinga na moto hawatakipata. Waayana almushrikuna an-nara, wataona kwa macho yao washirikina moto. Wakishauona faaikanu, watayakinisha tamama liyakini, tena kwa uyakini iliyotimia. Watahakikisha nini? Annahum waqi'una fiha, kwamba wataingizwa mule. Walam yajidu anha, na hawatopata kutokana moto huo makanan, hawatopata nafasi yansarifuna ilaihi, ya kukimbilia wao kwamba labda hapa wapi watakwenda wataepushwa na moto, hakuna. Waayana almushrikuna an-nara, watauona kwa macho yao washirikina moto. Faaikanu tamama alyakini, watayakinisha yakini iliyokuwa imekamilika, annahum waqi'una fiha, kwamba wao wataingizwa mule. Walam yajidu anha makanan, na hawatopata katika sehemu ile ya moto, hawatopata nafasi yoyote ile yansarifuna ilaihi, ya kukimbilia na kupata wao kukinga na moto huo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, ala alabdi, ni wajibu wa mja yoyote yule, wajibu wake al-iktharu min albaqiyat, akithirishe kufanya vile vitu ambavyo vyenye kubakia. Sawa jamani, afanye vitu vyenye nini? Kubakia. Tena kubakia kwa maana mbili, kubakia kwa maana ya mambo mema na mabaya. Mabaya usifanye mabaya, maana ufanye mema, ndio baqiyat. Lakini kwenye hayo mema pia kuna mengine yanabakia zaidi kuliko mengine. Sawa. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanabakia zaidi, manake yenye malipo makubwa zaidi, hayo ndio kithirisha sana kuyafanya. Na katika mambo, katika ibada ambazo zinabakia sana na zina faida sana, ni zile ibada zilizokuwa maslaha yake ina wanapata maslaha watu wengi, hupati binafsi peke yako. Tuko pamoja? Kwa mfano sala, sala faida yake ni kubwa, lakini ya kwako mwenyewe hakuna mtu atanufaika na sala yako mwenyewe. Kwa hiyo ina faida kubwa, Allah kaipa daraja kwanza. Hii ni kama chombo, ni kama chombo cha kutilia matendo yako mema. Tupo eh? Na shahada imefanywa kama vile ndio vile vile jina lake shahada, yani kama vile labda kwa leo tuseme kadi. Tupo eh? Kwamba umealikwa mualiko, watu wamepewa kadi, lakini unaambiwa bana, chukua na mfuko, kutakuwa na take away. Tuko pamoja eh? Sasa kadi manake kama huna kadi haupiti pale mlangoni, hupitishwi. Sawa eh? Ndio ile shahada. Hauna shahada manake wewe kwenye malipo hupiti, manake hakuna chochote utakachopewa. Lakini sasa shahada unayo. Kama unayo sasa lazima uwe na chombo, uwe na mfuko wa take away wa kuweza kubebea vitu.
Sasa kwenye ibada imefanywa sala, ndio kama mfuko ndio chombo cha kutilia matendo yako. Ndio maana Mtume akasema awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-sala, jambo la mwanzo kuhesabiwa kwa mtu ya kesho akhera kwa upande wa ibada ni sala. Falujidati tamma, sala ikikutikana imetimia, kubila, itakubaliwa na saira amali, kwa sababu chombo unacho, basi na amali nyingine zote unapata, kwa sababu unapo pakutilia. Lakini ikikutikana na kisa mfuko untoboka, watiliwa nini sasa? Sio huna, umetoboka na kisa umepungua, maana umetoboka tu, rudda na haurejeshi pekee. Wasaira amali, maana ukisha mfuko na huna vyetu, watilia wapi? Lakini haya yanakuwa bado ni ibada ya kuhusu wewe mwenyewe, mafaida yake. Sasa ukishakuwa na shahada, ushakuwa na mfuko wa kutilia matendo, jitahidi sana kufanya ibada zile ambazo albaqiyatu, manake zenye faida kubwa zaidi kuliko nyingine. Na faida zaidi ni zile ibada ambazo zitakuwa maslaha yake ni amma muqaddamu ala maslahati alkhassa, wanasema wanasheria. Ibada ambazo maslaha yake ni ya jamii, wanafaidika jamii, inakuwa na kipaumbele zaidi, ina malipo makubwa zaidi kuliko ile ibada ambayo ina maslaha kwa mtu maalumu au mtu mahsusi. Kwa ni wajibu wa mwanadamu afanye hivyo. Al-abdu anasema kinachowajibika ala al-abdi ni wajibu wa mja al-iktharu, akithirishe min albaqiyati, kufanya matendo yenye kubakia, salihati, ambayo mema, lakini maana hata mabaya nayo yabakia, ukifanya baya nalo bakia, la kusubiri huko utalikuta vile vile, lakini afanye baqiyati salihati katika yale kwa mema. Na yapi? Wa hiya kullu amalin salih, kila tendo jema, min qawlin au fi'li, ikiwa ni katika kauli. Tumesema kuna ibada za kauli jamani, istighfari, adhkari ni ibada za kauli, kusoma Qur'ani ni ibada za kauli, tunaelewana? Kwa hiyo ikiwa ni ibada ya kikauli au fi'li au ya kivitendo, yabqa lil akhira, ambayo itabakia kwa sababu ya kwenda kupata wewe akhira. Jitahidi sana kufanya ibada hizi kama hizo. Pili, ala al-abdi, ni wajibu wa mja vile vile tadhakkur ahwal alqiyama, lazima ajikumbushe vishindo vya siku ya kiyama. Kila mja ana wajibu wa kujikumbusha hivyo vitu, na sikujikumbusha ikawa basi, akishajikumbusha, wala amala lihadha yaumi, na afanye matendo kwa ajili ya siku hiyo, hata yanju, ili asalimike min ahwalihi, na hivyo vishindo vyake, wayanamu, na apate neema, aneemeke bijannati llahi, kupata pepo ya Allah, wa ridwanihi, na radhi zake. Sawa jamani. Tatu, karrama Allahu ta'ala abaana Adam, Allah amemtukuza baba yetu Adam. Karrama Allahu, amemtukuza Allah ta'ala mtukufu abana Adam, baba yetu Adam alayhi salam. Wal jinsi albashari, na si peke yake, jinsia yote ya kibinadamu, biajmaihi, kiujumla wao amewatukuza. Kivipi? Biamrihi almalaika, kwa kile kitendo cha kutoa amri yake kwa malaika, an yasjudu la, kumsujudia yeye, fi bid'i alkhaliqa, katika mwanzo wa kuumba. Sujudu tahiyya ilikuwa ni sijida ya mamkizi wa takrimi na ya heshima. Kile kitendo cha Allah kutoa amri kwa malaika kumsujudia Adamu, hii inaonesha takrima kwamba wewe mwanadamu baba yetu ametukuzwa, na jinsi ya kibinadamu yote imetukuzwa kwa kule kuamsha. Maana anajulikana kiumbe mtukufu ni malaika, si ndio? Lakini pamoja na utukufu wake hakupiti mwanadamu. Lakini ikiwa umejielewa huo, sio kwamba kila mwanadamu mbora kuliko malaika. Kuna wengine bora, ibilisi mbora. Nacheka nini? Wapo binadamu ibilisi shekhe anasarenda huo, na ubabe wake afika pale mwenyewe anashangaa sema, hichi chombo mimi kinipita hichi. Kwani Allah sikayaonesha hayo kwenye Qur'ani pale alipoelezea kisa cha Balaamu bin Bauraa kama sikosei, aliposema watlu alaihi naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu shaitanu fakana min alghawin. Au sio? Bwana Mtume, hebu wasomee habari ya yule ambaye tulimpa aya zetu, Alikuwa msomi mzuri kweli kweli katika zama za Nabii Musa alayhi salam. Tumempa ayatina, ajua Taurati je juu chini juu chini, huyo ajua. Lakini faatba'ahu shaitanu, alifatwa na nani? Ashaitanu. Faatba'ahu shaitanu, atba'a fi'lu madhi, au sio? Mabniyun ala fathatin, mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Faatba'ahu, alha'u dhamirun barizun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbi maf'ulun muqaddamun. Katangulia akafuatwa yeye. Nani mfuataji? Shaitanu ndo fa'il. Kachelewa eh? Kwa hiyo shetani alikuwa maamuma. Jamaa kisi kesi hiyo. Balaamu yeye imamu, fa atba'ahu shaitanu fakana min alghawi. Kwa wako wengine wampita ibilisi jamani. Mmoja huyo na Firauni, na mpaka ibilisi inasemekana naye alimshangaa. Akamwambia ha, mpaka kuna siku alimcheza shere ibilisi na Firauni alipojita Mungu. Inasemekana ibilisi kuna siku alikwenda mbio kajifananisha na binadamu mpaka kwenye kasri ya Firauni, amwambia Mungu we, tutazama sasa hivi mbingu imetoboka ya mwaga maji, tutaangamia, kazibe. Jamaa akachanganyikiwa. Yeye mwenyewe baadaye akamcheka, akamwambia mwenzangu nizidi. Wewe wajita Mungu, mimi na uibilisi wangu. Ibilisi hajaita Mungu eti? Au kajiita Mungu? Kuna sehemu hizi kajiita Mungu? Pia wewe kunizidi. Halafu Mungu wewe nakwambia kumetoboka katia kiraka washindwa. Waanza kuchanganyikiwa vipi wewe? Kwa hiyo binadamu akijitambua akafanya vile atakiwavyo, yeye ni mtukufu kumpita malaika. Ndio ile lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini hukujitambua, thumma radadnahu asfala safilin, utakuwa dhalili kuliko dhalili. Mwisho kabisa fil ayati, katika aya zetu hizi alhathu zinashajiisha ala ittikhadhi shaitan aduwa, inatushajiisha kumfanya shetani adui pale aliposema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni bi'sa lidhalimina badala. Aya zinatushajisha tumfanye shetani kuwa adui. Wallahu a'lam. Inshallah tufike hapo, kama kuna swali tuulize. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.